Kwa sababu hitaji kubwa la mimi na wewe tuliokoka ni kukaa tukibadilishwa kila wakati. I know in me there is a mind that is yet to be transformed. That is why sometimes we may not, tunakosa kuelewa kikamilifu mambo ambayo Mungu anafunua, mambo ambayo Mungu ananena, mambo ambayo Mungu anafanya, because maybe to some level our mind is not yet transformed to fathom the revelations of God. Sometimes mioyo yetu ndio haijakubali kubadilika, ndio maana inaweza kupinga makusudi ya Mungu, mipango ya Mungu, ili hali wewe unasema ni haki ya? Si mambo na haki, ni moyo wako haujakubali kubadilika. Moyo wa mtu ukibadilika kikamilifu, basi huambatana na mapenzi ya Mungu. Praise the Lord. Na nikwambie mwili huu ni adui mkubwa wa mapenzi ya Mungu. Na mwili sio huu mwili wa nyama, naongea mwili ni kitu chochote ambacho hupinga mapenzi ya Mungu maishani mwako. That is the flesh. Praise the Lord. Flesh is anything that opposes God in your life. That is a flesh. Praise be to God. Be it an attitude, be it purposes, be it a plan, even an idea ambayo ina oppose mapenzi ya Mungu, it is a flesh. Praise be to God. So anything that opposes God in your life, hiyo ni flesh. But today I'm not talking about that. I want to talk about patience. I was just doing an introduction and I felt I needed to share that. I want to talk about patience. Patience, sijui kwa Kiswahili ni subira ama ni saburi. Haya maneno mawili ni sawa. Yote ni sawa, saburi na subira. Joshua, si ni kweli? Good. Asante. Una confirm ndio tunaendelea. Patience. Patience. We know patience is one of the fruit of the Holy Spirit. Amen. Now, it is unfortunate many people are known to be impatient. Na nikuambie hivi, patience na imani ni mambo mawili ambayo yanahusiana sana. Subira na imani ni mambo mawili ambayo yana uhusiano wa karibu sana. Amen. Na wakati mwingine unaweza fikiria uko na imani lakini ni subira hauna. Please understand. Unaweza fikiria una imani lakini you are just expressing impatience. Hata kuna maombi unaweza kuomba ukifikiria ni imani lakini si imani, it is a fruit of impatience. Bwana asifiwe. Now, tabia moja ya mtoto mdogo ni kutokuwa na subira. Wazazi tukubaliane, ni kweli? Mtoto akiitisha kitu hataki kujua utaipata, hataki kujua uko na pesa, hataki kujua wewe ni mgonjwa ama uko na nguvu. Akiitisha ameiti. Hiyo tabia ya kuitisha ni kwa sababu yeye ni mtoto. Yeye haelewi mambo ya patience. Yeye ni mtoto. Hiyo ni tabia yake. That is how we can define them. So yeye anaitisha kwa sababu yeye ako katika hiyo kiwango. Sometimes a believer, let me tell you, unaweza kwenda mbele ya Mungu na maombi ukifikiria ni imani. Lazima hii itendeke, niko na imani, lakini una express ka utoto fulani. Please understand what I'm saying. Because one character of a baby is lack of patience. Kwa hivyo unaweza hata kusimamisha ombi mbele za Mungu ukifikiria ni imani uko nayo. Sitatoka hapa mpaka Mungu nipatie, lazima niko na imani, lakini si imani, ni lack of impatience. Kwa hivyo patience and faith relationship.
Amen. Na watu ambao walitendewa mambo ya imani walikuwa na subira. Amen. Hata kama ni muujiza ulifanyika, in every answer of faith there is a substance of patience. Jina la Bwana litukuzwe. Of course we know there are what we call instant miracles. Good. Praise God for that. But in the greatest miracles that has happened, katika majibu makubwa ya imani kulikuwa na subira ndani yake. Kwa hivyo mtu ambaye hana subira katika safari ya imani huwa hakomai haraka. Amen. Unaweza kuwa umeokoka miaka nyingi na uwe Proverbs 14:29. Tunapotafutiwa hilo andiko, ukumbuke hivi, imani huleta mazao. Patience, I mean faith give result. And also impatience gives result. Amen. Now, look at the story of Abraham. Abraham ameahidiwa mwana wa ahadi ambaye ni Isaac. Na anaambiwa kuna fika wakati na utazaa mtoto wa ahadi. Very true. Lakini katikati ya ile ahadi na mtoto kuja, kulikuwa kunahitajika subira kubwa sana. Lakini kwa sababu Abraham alikuwa mtu kama mimi na wewe, akashindwa, na hata mke wake akashindwa kusubiri ile ahadi ya Mungu. Kwa hivyo kukazaliwa nani? Ishmael. Impatience give birth to Ishmael. Praise the Lord. Impatience give birth to Ishmael. Na ningependa tuambatane. Ishmael sio lazima awe mtoto. Ishmael anaweza zalika katika biashara. Ya? Yaani haukusubiri ile biashara Mungu alikuwekea, kwa sababu ya kutosubiri biashara ukazalisha biashara ambayo ni Ishmael. Na kazi ya Ishmael ni nini? Kusumbua ile ahadi iliyoahidiwa na Mungu. Kwa hivyo hako ka biashara kanakaa tu Ishmael, kana kusumbua tu. Ni ka Ishmael. Hata kazi, Mungu anaweza kuwa alikuahidia kazi, lakini kwa sababu ya impatience ukazalisha Ishmael in terms of a job. Kwa hivyo ile kazi inafanyanga nini? Ni Ishmael. Impatience give birth to Ishmael. Na hata katika mwito na huduma ya Mungu ni vizuri usubiri wakati wa Mungu, ndio katikati usizae Ishmael aje asubue kile ambacho kiliahidiwa na Mungu juu ya maisha ya, maana kitasumbua tu. Ndiposa Yesu akasema wacha ngano na magugu zifanye nini? Zimee pamoja. Ushapanda lazima zitamea. Na mtu apandacho, Proverbs 14:29.
Biblia inasema Mithali 14:29, asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu.
Now, in English the Bible says patience leads to abundance, understanding, but impatience leads to stupid mistakes. Bwana asifiwe. Impatience leads to na tutaangalia Some of the areas that you need to be patient as we continue. Na makosa nyingi utakayoyafanya katika maisha yako, iwe ni makosa ya maneno mabaya, uamuzi mbaya, mara nyingi unaharibika kwa sababu ya kutokuwa na nini? Subira. Kwa sababu mtu mwenye subira, Biblia inasema huleta maarifa, brings understanding, or anafanya uamuzi kwa kuelewa. Subira, patience is important. Now, can you go to James chapter 1 verse 4? I wish ungejua vile watu huwa wanakuvumilia wewe. I wish ungejua vile watu wanakuvumilia.
Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 1:4, subira na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Aha. Amen. But let patience have its perfect work, that you may be perfect and entire, wanting nothing. Kwa hivyo subira ina kazi. Atiwacha subira ikamilishe kazi ndani yako. Ikishakamilisha kazi inatoa nini? Mtu ambaye amekomaa, ambaye hataki kitu, lacking nothing. Praise be to God. When you look at your life, do you need anything? Are there things that you lack? Najua utasema sina pesa, sina manguo mazuri, sina kazi. No. What you need is patience. Because wakati patience imekamilisha kazi yake ndani yako, you lack nothing. Praise be to God. Kwa hivyo patience ina kazi huwa inafanya ndani ya mtu. Praying is good. Fasting is good. But it is not only prayer that can make you as a believer. Serving God is good, but that is not the only thing that can make you and brings a mature man. No. Patience, when it has completed, wakati subira imemaliza kazi yake. Kwa hivyo tu si neno tu linaweza kukufanya ukae mkamilifu. It is not only reading the word that can bring out a complete man. Kanisa, Bwana asifiwe. It is not only fasting that can bring out a complete man. The Bible is saying patience when it has completed its work. Wakati subira imemaliza kazi yake ndani yako, then it brings a mature man lacking nothing. So even if you have a lot of money but you have no patience, you still lack a lot. When you have a lot of anointing and you have no patience, you still lack. When you have a lot of education and you have no patience, you still lack a lot. But patience with money, patience with anointing, amen? Patience with obedience. Praise the Lord. It brings out a mature man, lacking nothing. Ile kitu inakusumbua moyo saa hii asubuhi hata huwezi concentrate kanisani. Shida yake ni patience. Una patience. Ile kitu tu inafanya hata uwe na wasiwasi. Eh? You cannot even listen to the word. You cannot concentrate to what is happening in the church. Most of it, it is based on lack of patience. Because when you have patience, it brings what? A mature man. Hakuna mtu ambaye amekomaa anakuwa na kiherehere. Mtu amekomaa anakuwaga mtulivu. Kweli si kweli? Bwana asifiwe. Mtu ambaye amekomaa hujulikana kwa utulivu. Utulivu humaanisha huyo mtu Amekomaa. Na utulivu huonekana tu wakati kuna changamoto, wakati kuna vita, wakati kuna mavutano. Ukitulia katika ile hali, basi wewe ni mkomavu. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. So, wewe watu wanakujua namna gani? Philippians 4:5 inasema hivi. Can we go there?
Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi 4:5, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
Philippians 4:5. Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Watu wote.
Let your patience be known. Let your patience be known. Wewe unajulikana na nini? Yeah? In other words, tunaweza sema kuvumilia kwenu kujulikane na watu, sio wachache, watu. Bwana asifiwe. Wewe watu wanakujua na nini? Bwana asifiwe. Eh? Unasikia watu wakisema, unajua huyu hajui kugojea. Hata wewe mwenyewe by the way unasema, unajua mimi sijui kugojea. Mimi sijui. Let me tell you, brother and sister, as a believer, your confession and the words you speak are very important to the spiritual world. Both the spiritual of God and the spiritual of demons. Bwana asifiwe. Speaking negatives about you is dangerous because the enemy takes advantage of every negative word you speak. Hata kama mambo itakuwa imekusonga namna gani, hata kama hali zitakuwa zinakaa namna gani, chunga maneno unayoyanena. Kwa nini? Kwa mfano ukisema mimi unajua mimi siwezi subiri, for example sema mimi siwezi samehe mtu. Hilo neno unalolisema adui hulichukua na huanza kufinyilia msimamo wako wa imani. Unanielewa? Bwana asifiwe. Huo msimamo ambao unasema ya kwamba mimi siwezi samehe, mimi siwezi omba msamaha, mimi siwezi, sijui, those negative words, adui huchukua yale maneno na kuanza kufinyilia msimamo wako wa imani. Wakati utakapohitaji kusimama katika hali ya imani, utajipata kumbe ulikuwa mdhaifu. Ni kwa nini? Kwa sababu ya negative confessions. No matter what, usikubali kuwa una confess mambo ambayo ni negative about your life. Mimi najua mimi siwezi, sijui kusubiri, mimi sijui. Lakini Biblia inasema kusubiri kwenu ama kuvumilia kwenu kujulikane. Sio wewe tu ujue, kujulikane. Hapo Biblia haikusema na maombi yenu yajulikane. Inaongea kuhusu let your patience be known. Na nikuambie mpendwa, kwa sababu ya kuokoka, kwa sababu ya imani uliyo nayo, utavumilia upuzi mwingi sana. Itabidi, my friend, because of salvation, sometimes you'll have to by go your right. Even if it is your right, you forsake it because of salvation. That shows patience. Amen. Kwa sababu ya kuokoka, utavumilia upumbavu wa watu mwingi. Nyumbani, kanisani, kazini, kila mahali. Utavumilia sana. Kwa sababu ya nini? Ya kuokoka. Si ati hatunanga matusi ya kujibu watu, by the way. Yaani unaona mtu kwa matatu amekusukuma tu yani. Yaani amekusonga tu yani. Hey, si ati hatunanga maneno ya kuambia watu. Lakini kwa ajili ya kuokoka tunavumilia. Na kuvumilia kwako Kujulikane. Si ati kwa plot huwezi rusha maneno wakati wa mama wengine wanarusha. Unaweza, uko na hiyo maneno iko. Bwana asifiwe. Na unaweza achilia in a way, lakini kwa ajili ya wokovu tunavumilia upumbavu mwingi. Praise the Lord. Itabidi uvumilie, na kuvumilia kwako kujulikane na watu wengi. Na kwa sababu ya hiyo utaonekana mpumbavu. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba kazi ya msalaba ni upumbavu kwa wanaopotea. Kwa sababu mambo mengine utavumilia. Mtu mwingine anasema mimi huwezi nifanya hivyo, huwezi niambia hivyo ninyamaze. Mimi singenyamaza. Nitanyamaza aje wewe? Sikia vile umeambiwa vibaya. Aje sasa, kwani wewe si mwanaume? Ni wanaume ambao wameokoka jameni. Tuna subira ndani yetu kwa sababu ya kuokoka. Vumilia watu. Na kuvumilia kwako kujulikane na watu, sio wachache, watu wote. And your patience will be tested. It is good to know that. Your patience will be tested. It will be tested in many areas. In your business, in whatever you do, in your career, in your pursuing of your vision, in your plans, in serving God, your career will be, I mean, your patience will be tested. Ndio hapo katikati Ishmael azaliwe. So guard yourself in all these manners that Ishmael will not be born. Jina la Bwana litukuzwe. Number one, be patient with yourself. Be patient with yourself. Amen. As you work out your dreams, as you pursue your calling, as you pursue your destiny, unapofuatilia hatima yako, maono ambayo unakuanga nayo, mambo ambayo unatakanga kufanya na kutimiza katika maisha haya, be patient with yourself. There are people who judge themselves so harshly. Kwani nilizaliwa wapi? Kwani Mungu hasikiangi maombi yangu? Bwana asifiwe. Be patient with yourself. Your landlord may not be patient with you. Teachers may not be patient with you. Your friends will not be patient with you, but be patient with yourself as God make you. Watu watakosa kukusubiri, watakosa kukuvumilia. Bwana asifiwe. Na wakati watu hawana patience na wewe, they will always judge you. They have misconception of whom you are, what you should be doing. Yeah? When people are not patient with you, they always judge you. Landlord akija kwako apate hauna pesa ya nyumba, anaanza kukuhukumu hapo hapo. Hulipangi nyumba, ulikuja kunisumbua huku. Unaona? Anakujudge kwa nini? He is not patient with you. When men are not patient, even your spouse, when your spouse is not patient with you, anaanza kukujaji. Walioolewa, amen. Bwana asifiwe. When your partner is not patient with you, the next thing, judgment. Bwana asifiwe. So when the world cannot be patient with you, be patient with yourself. Wakati utaona ndoto zako ni kama zinakawia, yale mambo ulitamani yafanyike ni kama haifanyiki, be patient with yourself. Okay? Bwana asifiwe. So that you don't get to depression for no reason. Usiingie kwa depression for no reason.
Because ukikosa kuwa na subira na wewe mwenyewe, who else will be patient with you? If you cannot be patient with yourself, who else will? So number one, be patient with you as God works out your life and as God takes you where he has desired to take you. Amen. Unapofanya kazi zako, unapoandika maono yako kila wakati, usichoke kuyaandika na kuyafuatilia, lakini be patient with yourself. It is unfortunate that you're having a generation that is not patient. That is unfortunate. Pressure after pressure after pressure. Yeah? It is unfortunate. Kuna mambo mengine katika maisha yako sio lazima uyafanye. So wacha kujipatia pressure, be patient with yourself. Bwana asifiwe. Na uache mashindano na maisha ya watu wengine. Kile kitafanya uingie katika depression na pressure ni kwa sababu unajilinganisha na watu wengine. Any man who is patient with himself, he know how to handle his present situations. Amen. Kama huwezi ishi kwa 2 bedroom, ishi kwa one single room and be contented. Be patient with yourself. Bwana asifiwe. Mahali umefika, kaa hapo na utulie, ukigoja Mungu akuingize kiwango kingine. Mungu ndiye huinua wanadamu, sio wewe utakayejiinua. Haleluya. Akiamua uingie kwa 4 bedroom, utaingia tu bila stress. Praise the Lord. Be patient with yourself. That one I want to repeat. Be patient with yourself. Hata kama wakati utafunga na uombe na uone Mungu ni kama hajatimiza yale maombi, kuwa na subira. Hallelujah. Number 2, be patient with your enemies. Nani hapa hana adui? There are values that are born and preserved through patience. I want to repeat that. That there are personal values that are preserved through patience. Ati kuna mambo ya maisha ya mtu hulindwa na subira. Ukiwa na subira, kuna mambo utayatunza ya dhamana katika maisha yako. Praise the Lord. There are values that are preserved through patience. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna mambo ya dhamana usipokuwa na subira utayapoteza. Amen. So number 2, you're saying be patient with your enemies. Yesu akaambia wanafunzi, watesi ni wengi. Watu wanaotafuta moyo wako ni wengi. Bwana asifiwe. Watu wanaotafuta imani yako ni wengi. Na pia Yesu akaambia wanafunzi, adui ameamua kukupepeta kama, lakini nimefanya nini? Nimekuombea. Alikuwa anamwambia nini? There is something you don't know. Adui ameamua kukupepeta kama ngano. Nani amewahi pepeta ngano hapa? Umewahi? Umewahi? Hebu tueleze, hebu mpatie microphone tueleze vile inapepetwa. Microphone iko. Hii ni Bible studies, ndio? This is Bible study. Give him a microphone. Ako hapa. Hebu tueleze inapepetwa aje? Tell us, chairman. Usiniangushe.
Praise God.
Amen.
Amepata off guard.
Iko sawa.
Yeah, unajua mimi nakaa Trans Nzoia, so tuna plan wanapanda hizo.
Yeah.
Vile nimeona kwamba inakuanga na uchafu mwingi sana. So lazima iwekwe chini kwanza ikisuguliwa, because you're doing it manually. Lazima isuguliwe kwanza, hiyo uchafu itoke, then after that sasa ianze sasa kupepetwa, sasa ndio ile safi ibaki, ile nzuri, ile uchafu itoke.
God bless you. Can you appreciate him? Do I need to add anything on that? Kwanza usuguriwe. Hivyo ndivyo shetani alikuwa ameomba ruhusa afanye. Kusugue. Kusugue vizuri. Kisha aanze kufanya nini? Kukupepeta. Lakini Yesu akasema, kwa sababu ya hiyo nimeona. Nimekuombea. Be Be patient with your enemies. Bwana asifiwe. Na pia Yesu akaambia wanafunzi, nimewatuma katikati ya mbwa mwitu. Kwa nini Yesu na aliwapenda wanafunzi wake hakuwatuma katikati ya kondoo wenzao? Kwa nini aliwatuma katikati ya mbwa mwitu? Bwana asifiwe. Pray for your enemies because the enemy is after your heart. Na mara nyingi kuna hii maombi huwa tunapenda kuomba, back to the sender. Umewahi omba hiyo maombi? Let me tell you today. Wacha nikusaidie tu leo kwa roho safi. Back to the sender is a prayer of a person without faith. Is a prayer of a man without patience. Bwana asifiwe. Back to the sender. Sasa niulize tu swali, a very simple question. Mtu for example ukijua amekuroga, ameleta uchawi. Na wewe useme back to the sender. Unamrudishia nini? Nyinyi wawili ni nini? Tofauti ni nini? Mmoja ameokoka tu, yani sijui kama wako, but listen. Lack of patience itafanya ushughulikie adui. But let me tell you. Kuna kazi si yako. Unaona kazi ya adui si yako, tafadhali achana nayo. Kazi ya adui ni ya nani? Hiyo ni kazi 100% belongs to God. Wachana na revenge. Vengeance belongs to. Don't take the seat of God. Lakini wakati hutakuwa na patience with your enemy, be patient with your enemy as God deals with them, not as you deal with them. Kwanzia leo tubadilishe maombi. Back to the sender is not a prayer. Lakini najua utanisomea Psalms 35. Nikisema hivyo najua utanisomea Psalms 35. Lakini hiyo tutaijadili wakati mwingine. But we must agree. Back to the sender is not a prayer. Wakati adui ameleta jambo kwa maisha yako, iachie Mungu. Yeye ndiye mwenye haki na atatenda haki. Lakini ukikalia kiti cha Mungu, naye huwa anakuondokea. Anakuangalia, okay, shughulika sasa nione. Shughulika sasa nione. At the end of it you fail. Na hiyo ni jaribu kubwa sana katika safari ya imani. Kuishi na maadui na kuwashughulikia. Biblia inasema nini? Tufanye nini maadui zetu? Akiwa na njaa? Akiwa hana nguo? Do you think it is easy? It's not. It's not. It's not. You can only do that when you have allowed God to take his seat of revenge. But when you are sitting in the seat of God, you cannot do that. You cannot pray that kind of a prayer. Huwezi ombea adui zako. Wakati. So, patience, be patient with your enemy. Na pia nikwambie, sababu ya kufanya uwe na subira na maadui, kwa sababu even enemies serve a godly purpose in your life. Understand that. That even enemies serve a godly purpose in your life. Na adui sio yule tu anakuletea uchawi. Adui ni mtu yoyote anajeruhi moyo wako. The difference is kiwango cha adui huwa ni tofauti. Kuna yule adui anaweza hata kuharm maisha yako, hatima yako, lakini kuna adui wengine wa kiwango cha chini ambao hatufai kuwaita adui tu 100%, but any man who injures your heart. Mtu yote anaguza moyo wako. Na mara nyingi unasikia kumweka pale, akae pale na wewe ukae hapa. Bwana asifiwe. Be patient with those kind of people because they are serving a godly purpose in your life. Na ukitaka kujua Huyo mtu alikuwa na kusudi maishani mwako ni wakati umevumilia, ukavumilia hadi mwisho. Wakati hilo jambo limefika mwisho, baadaye Mungu hukuonyesha kile alikuwa anafanya. Most of the time the reason why you will hold grudges is because when a grudge arose, wakati ilianza, wewe ulikalia kiti cha Mungu immediately. So the whole process you have been taking charge. But when a grudge arises, amen, na uondokee Mungu na uambie Mungu kalia hiki kiti, at the end of it better result are there. Na Yesu akaambia wanafunzi wake, Matthew 21, akawaambia hivi, I will offend you tonight. And he said, all of you will be offended of me tonight. Yesu alikuwa awakwaze wanafunzi wake wote, na wote walikuwazika. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Be patient na watesi wako. Be patient with them. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Because when you're doing that, patience is working out to bring out a mature man. Patience is working out to bring out a mature man. Bwana asifiwe. Imagine kwa sababu ya kuokoka kuna watu utawasamehe, but they are not forgivable. Tunajua kuna watu who are not forgivable. There are people who are not forgivable. But because of salvation you have to forgive them. Kwa sababu ya kuokoka kuna some quarrels utaondokea tu useme sasa. And let me give you something as I continue. Most of the time wakati kumekuwa na mambo ambayo ni misukasuko ya imani, kuna mambo mawili ningetaka uyazingatie sana katika maisha yako. Kuna kitu inaitwa fact na kuna kitu inaitwa truth. Fact is not spiritual. Please note that. Facts are not spiritual. They are never spiritual. So a spiritual man who deals with fact as a real final judgment has failed. Lakini truth is 100% spiritual truth. Kwa hivyo katika jambo lolote, hayo mambo mawili ni ngumu sana kutofautisha fact and truth. Wakati mwingi ni ngumu kutofautisha haya mambo mawili, fact and truth. Fact ni ile unasema hii ni haki yangu. Hiyo ni fact. Na ni kweli huyo mtu alisema one, hiyo ni fact. Alinisema akanisema nikasikia. Hiyo ni fact. But in every fact there is hidden the truth. In every fact the truth is always hidden. The truth is this. Mtu huwa anaangalia fact na anauliza, na kama nilisemwa na nikasemwa, truth ni hii. Shetani alitaka niumie. Shetani alitaka nisisamehe. Shetani alitaka kuchukua. Now you are dealing with the truth. And that is when you start winning. But every time you deal with fact, utapata kwamba you're not ending up well. Number 3, mtu wa mwisho ambaye unafaa kuwa patient with is God. Be patient with God. Bwana asifiwe. Be patient with God. God is never in a hurry. Kuna mambo Mungu aliahidi kwa maisha yako. Na Biblia inasema ya kwamba anatuwazia mawazo mema, to give us a hope and a future. That is God. But before it comes, be patient with God. As God fight for you, as God align your heart to his purposes, as God realign your personality, as God make you and create in you good and godly qualities, be patient with God. Amen. Ninajua kila wakati ungependa kuishi maisha mazuri na uonyeshane vile Mungu amekubariki na upost kwa status vile Mungu na mkono wa Mungu unakusaidia, lakini Mungu hakubarikingi uonyeshane. Ungependa kuweka kwa status vile ume make it na vile God maze, vile God ame, no, mame, vile ame come through.
Ungependa? Bwana asifiwe. Na uonyeshe dunia vile mambo Mungu ameingilia. Na hapo unasema kuokoka si ujinga. Naandika hapo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Si uchawi. But listen. Wacha nikuambie hivi mpendwa. Mungu hakubariki ili uonyeshane. God does not bless you for a show off. And if you're waiting for the day God will bless you and you show people, you will wait. Bwana asifiwe. Unajua hakuna mtu hawezi taka kubarikiwa. Aonyeshange watu vile sasa hata siku hizi anajiendesha, he is driving, no? Vile amenunua huko Kamuru, amejenga nyumba mzuri. Hakuna mtu hawezi taka hivyo. But God does not bless us to show off. Be patient with God. Bwana asifiwe. Promises of God are obtained through patience. Ahadi za Mungu hupatikana kutokana na subira. Na wakati mwingi usipokuwa na subira na Mungu utamkasirikia. Utakasirikia Mungu. Utajamu na Mungu, muulizage, kwani Mungu uliahidi? Especially when God has revealed something through in your life, either kupitia ndoto ama kupitia nabii, Mungu akasema utafanyika, utafanyika, utafanyika. Lakini unasubiri miaka 5 na ile ndoto uliota miaka 5 hata haijaanza kutimia. Bwana asifiwe. Labda hata ukaona Mungu akakuonyesha ukiwa na watu wengi unawahubiria, hata mmoja hujaanza kuhubiria, hata hakuna mtu anakufuata. Ukaona Mungu amekubariki na biashara kubwa, lakini hata account ni empty. Hata account huna. Na ni miaka 3, 4, 5. Be patient with God. Bwana asifiwe. Wacha kukuja kanisani ukiwa umekasirikia Mungu. Be patient with God, my brother. He is coming, and he is coming in his own way and in his might way. Bwana asifiwe. God will not be in a hurry. He is not in a hurry. But he will come at the right time. Amen. Patience is a value that we need in our journey of life. Nikimalizia, be patient with the people that you live with. Be patient with the people that you live with. Katika kila mahali watu wanaishi pamoja, iwe ni kwa jamii, iwe ni kanisani, iwe ni kazini, kuna kitu inaitwa shida za kuishi pamoja. Hata kwa ploti kuna vitu inaitwa shida ya kuishi pamoja, or the battles of living together. Those must be there. Hizo lazima ziwe. Bwana asifiwe. Ukitoka hii kampuni uingie kampuni ingine, huko kuna shida za huko because people are living together. Battles of living together lazima ziwe, whether you like it or not. By the way, ukiona hata kwa nyumba mmekaa mwaka mzima hakuja kuwa na mkwaruzano, hai, that is not a healthy relationship. Ai, did you marry your sister or your brother? Kwani? Bwana asifiwe. Kama wale ambao mmezaliwa nao damu moja, mnagongana vichwa mpaka hadi unauliza, ai, huyu ni ndugu yangu ama ni nani? What about strangers? But the good thing is this. Prepare your mind and your heart that the minute you start living with men, challenges of living together must be there. Wacha kujaji hali kutokana na kutofautiana. Don't make conclusions out of disagreement and misunderstanding of living together. Tutaishi pamoja hadi Yesu arudi. Hata kama tutakosana leo na kesho, tutaishi pamoja. Hatuachani. Bwana asifiwe.
Na hata huko huko usitoke. Hata kama mlikosana asubuhi, usitoke huko. Because then I want you to understand there are challenges and battles of living together. Na lazima ziwe. Si hata Paulo alisema, yeye anayetaka kuoa anajitafutia nini? Shida. We vijana, tunataka muoe bwana nyinyi. Bwana asifiwe. So kile kitakusaidia uishi na watu, be patient with the people that you live with. Vumilia wale watu ambao Mungu ameleta katika mkono wako na wale Mungu amekuaminia, wawe wafanyikazi, iwe ni wapi, iwe ni kwa ploti, kila mahali, kuwa na subira na wale watu mko na wao. Hata kama hawatakuvumilia, let it be upon you to be patient with other people. Let it be your decision. Because patience brings peace and produces a mature man. Jina la Bwana litukuzwe. And also patience brings establishment. Hufanya mtu asimame. Subira hufanya mtu asimame. It establishes you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katikati, in every coexistence, be patient with other people. By the way, the Bible says this, that Jesus is so patient with men that are not born again until the day they'll be saved. Jesus is patiently waiting. That is the book of 1 Peter. Jesus is patiently waiting for men to turn away from sin. Kama wewe Mungu anakuvumilia, mbona usivumilie wengine? Let us be honest. God is patient with you, so patient with you, so patient with me. Why should I not be patient with other people? Patience. Bwana asifiwe. May the Lord give you patience. May the Lord give me patience. I be patient with myself. I be patient with God. I be patient with other people. And I be patient with my enemies. God bless you.